Ndugu viongozi na wageni waalikwa, leo tumeshuhudia utiaji saini mkataba wa ukarabati wa kiwanja cha ndege, ujenzi wa jengo la abiria na jengo la kuongozea ndege katika kiwanja chetu hichi cha Kigoma. Tumeelezwa kuwa kazi zinazotarajiwa kufanyika katika mkataba huu ni pamoja: kwanza ni ujenzi wa jengo jipya la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 400,000. Pili, kutakuwa na ujenzi wa jengo jipya la kuongezea ndege, yani control tower. Tatu, kutakuwa na ununuzi na usimikaji wa mitambo ya usalama na taa za kuongozea ndege, yani AGL na nyinginezo. Hii itafanya kiwanja hichi kiweze kutumika masaa 24 kwa siku. Pia kutakuwa na ujenzi wa mifumo ya maji taka. Hiyo ni muhimu kwa sababu kuna mvua nyingi hapa zinanyesha na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba kiwanja hichi kitatumika masaa 24 kwa siku. Pia kutakuwa na kazi ya kujenga barabara ya magari ya kuingia na kutoka kiwanjani pamoja na maegesho ya magari. Mwisho, kutakuwa na ukarabati na upanuzi wa maegesho ya ndege. Kazi hizi zote zitafanywa na mkandarasi kama mlivyomuona hapa, China Railway Engineering Group, ambayo itagharimu takriban shilingi bilioni 46.683. Ndugu zangu, upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege hichi utapokamilika utarahisisha usafirishaji na usafiri wa watu na bidhaa mbalimbali kutoka ndani ya mkoa wetu wa Kigoma kuelekea maeneo mengine ya Tanzania na nchi nyingine za jirani. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu litakuza sana kwanza sekta ya kilimo, sekta ya biashara, sekta ya utalii na sekta ya uchumi kwa ujumla, na pia litaongeza ajira na kipato kwa wananchi wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla. Ninaomba niwaelekeze tena TANROADS. Ninajua mnafanya kazi kubwa, lakini endeleeni kusimamia miradi hii. Hizi ni pesa za serikali. Serikali inatumia pesa nyingi sana, lazima tupate value for money. Kama mtazembea kwenye kusimamia, mkandarasi ataripua ripua, lakini hasara kubwa atapata wananchi wa Kigoma na Watanzania wengine kwa ujumla.
Leo tuko hapa Kigoma Airport ambapo tumesaini mkataba kati yetu TANROADS na mkandarasi anayejulikana kama China Railway Construction Engineering Group, ambaye kwa sasa kwa siku hii kwa awamu hii atajenga jengo la abiria na atajenga jengo la kuongozea ndege, na pia kutakuwa na barabara ya kuingia atakayoijenga, barabara ya kuingia ambayo ukiangalia hapa mbele yako, hapa nyuma yangu kuna barabara ambayo inaonekana ni ya vumbi, inatakiwa iwe ya lami. Hiyo nayo itaingia kwenye mkataba huu, atajenga hiyo, lakini ataweka taa za kwenye kiwanja cha ndege zile zinaitwa AGL, yani Airfield Ground Lighting. Alafu ataweka na mifumo mingine ya kuongoza ndege ili ndege iweze, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wakati wa hotuba yake, ili ndege iweze kutua hapa wakati wowote, yani masaa 24 usiku na muda wote. Mkandarasi tuliyempata ni mkandarasi ambaye ni mzoefu. Tunaamini kwamba atakamilisha jengo hili kwa wakati, jengo pamoja na shughuli zingine zote za awamu hii anazozifanya. Lakini tuseme katika connection ya viwanja hivi, kiwanja hiki chenyewe kama runway ina urefu wa kilomita 1.8 kwa sasa iliyopo, lakini kwa sababu kiwanja nataka kiwe cha kimataifa, kwa hiyo itaongezwa hapo baadaye. Muda si mrefu tunatafuta tu fedha, na hivi karibuni tutaanza uthamini kwa watu ambao wataathiriwa na hiyo kuongeza hiyo runway. Mimi kama mtendaji mkuu nishamwelekeza manager wa hapa aanze uthamini kwa ajili ya hiyo runway ya 1.8. Kwa hiyo wakati jengo linaendelea kujengwa, hilo jengo la kuongozea ndege na jengo la abiria, ina maana wakati wowote pia itaanza kuongeza urefu wa runway ili sasa ndege kubwa kabisa zile Dreamliner na nini zinaweza ziweze kutua hapa. Serikali sisi tunaishukuru sana inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuipa kipaumbele miundombinu hii ya usafiri.
Miundombinu ya usafiri ameipa kipaumbele kikubwa kiasi kwamba kwa sisi ambao tuna issue ya usafiri tunaona kuna ile intermodal, wanasema intermodal transport system ambayo inaunganisha miundombinu mbalimbali ya usafiri. Tuna barabara ni miundombinu ya usafiri. Tuna reli ni miundombinu ya usafiri. Tuna viwanja vya ndege ni miundombinu ya usafiri. Lakini tuna bandari, hizo bandari nazo ni miundombinu ya usafiri. Sasa utakuta kwamba Mheshimiwa Rais ameingiza fedha mahala huko kote akijua umuhimu wa hiyo intermodal. Kwa maana ya kwamba kama ni meli imekuja kutoka nje imeleta mzigo, itatua bandarini. Bandari zile zimeboreshwa sana. Itatua bandarini kama pale Dar es Salaam, itafika bandarini pale itashusha mzigo. Mzigo utaingia kwenye reli. Kwa sababu mizigo mikubwa inasafishwa kwenye reli. Itasafishwa kwenye reli au mzigo mwingine utaweza kuchukuliwa hata kwa ndege ukaja ukaletwa hapa. Hiyo reli bado ukifika mahala utaconnect na barabara na sehemu nyingine utaconnect na viwanja vya ndege. Kwa hiyo unakuta kwa ni miundombinu ya usafiri ambayo ni muhimu sana kiuchumi, ni mirija ya uchumi. Hiyo connection ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake yote ya awamu ya sita wanapambana sana kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa na maisha bora kupitia miundombinu ya usafiri ambayo ni kweli ni mirija muhimu sana ya kiuchumi, ili uweze kusafirisha mali kutoka sehemu nyingine, mazao, biashara. Sasa hivi hapa Kigoma itakuwa rahisi sana watu kuja kuwekeza. Anajua masaa mawili yuko Dar es Salaam, amekuja kuangalia biashara yake hapa, kwa sababu kutakuwa na kiwanja cha ndege ambacho ni bora. Lakini kuna SGR iko hapa, kuna barabara zimekaa. Kwa hiyo tuseme tu sisi, mimi kwa niaba ya watumishi wenzangu wa TANROADS na Watanzania kwa ujumla, tunaishukuru sana serikali kwa namna ambavyo imeweza kuwezesha miundombinu hii ya usafiri ambayo sisi inatuwezesha sana katika shughuli zetu za kiuchumi na kijamii.
Kama tunavyofahamu, viwanja vya ndege sasa hivi vinajengwa, vinatekelezwa ujenzi wake na TANROADS. Kwa hiyo sisi, mimi nikiwa kama mkurugenzi au sisi kama wizara, kazi yetu ni kusimamia sera. Pia tunamsimamia TANROADS katika utekelezaji mzima wa ujenzi wa kiwanja hiki, na sio kiwanja hiki tu peke yake, bali na viwanja vingine vyote ambavyo vinaendelea kutekelezwa katika nchi yetu. Ujio wa ujenzi huu wa jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Kigoma, kwa kweli kama wizara tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha jambo hili kwa jitihada zake, kwani sisi ni watendaji tunatekeleza yale yote ambayo yeye ameagiza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake na Mungu amsimamie na amuongoze. Pia katika ujenzi wa kiwanja hiki mwekezaji ni Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, na mwekezaji huyu atafadhili viwanja vinne ambavyo ni kiwanja cha Kigoma pamoja na kiwanja cha Sumbawanga, Tabora pamoja na Shinyanga. Kwa hiyo kukamilika kwa viwanja hivi vyote vitafungua fursa katika maeneo haya ya kiuchumi pamoja na maendeleo kwa ujumla.